Kwa kweli, kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuenzi wiki ya utumishi wa umma, kwa maana ya kwamba utumishi wa umma ni kwa ajili ya umma na umma ni pamoja na hospitali ya Temeke. Sisi tumeguswa mara hii tukasema basi tufike hapa ili tushirikiane na jamii katika kutoa kidogo kitachoweza kupatikana ili na wenzetu waweze kufurahia maisha haya. Of course, hapa si mahali pa kufurahia maisha, lakini hasa ni mahali pana watu wanapata faraja kwa maana ya matibabu na nini, na hivyo mahitaji madogo madogo kama yatahitajika, na sisi tukiwa kama Watanzania wenye kuguswa na hali ya maisha ya Watanzania wenzetu, tumeona tufike kwa ajili ya hichi kidogo ambacho tunaweza tukakitoa. Mimi kama mtumishi na kama binadamu ni kwamba hali ya kuugua inamkuta yeyote wakati wowote. Kwa hiyo pale tunapokuwa na nafasi ya kuweza kusaidia wengine, tuguswe kuwasaidia, kwa sababu na wewe pia siku moja unaweza kuguswa na kuhitaji msaada kutoka kwa wengine. Naitwa Mellow Livoga, ni kaimu meneja wa rasilimali watu na utawala.
Na sisi pia tunashukuru kwa msaada wenu. Kikubwa tunaomba pia mzidi kuwa na moyo huo huo, mtusaidie katika changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Kwa kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Tunashukuru sana sana sana.
Kabla ya kuanza kusema karibuni sana Temeke Hospitali, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kitu ambacho mmekifanya, na vile vile tunapenda kutoa pongezi zetu na shukrani zetu zaidi kwa uongozi kwa kuwapa nafasi ya kutuletea misaada ambayo tunahitaji sana. Naweza nikasema kwamba hamjakosea kutuletea, mmeleta sehemu sahihi na tunawapa 100% kwamba hivi vitu vitawafikia. Na vile vile tunasema kwamba kutokana na awamu yetu ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu, ana mpango wa kuboresha afya ya mama na mtoto kwa inoda kupunguza vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo tunashukuru sana, na nyinyi pia mmekuwa ni sehemu kubwa ya kuchangia kupunguza vifo vya mama na mtoto, although mmekuja kwa upande wetu wa neonate. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Awali yote na washukuru sana wenzetu kutoka TANROADS kwa kuweza kutenga nafasi yao hii kuweza kuja kuwatembelea kwanza wagonjwa katika kuadhimisha wiki hii ya wiki ya utumishi. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani wana upendo na nchi yao na wananchi wake, lakini wanaonyesha namna gani walivyo watumishi bora. Mtumishi bora ni yule ambaye pamoja na kufanya kazi zake vizuri ofisini kwake, lakini anawajali wenzake. Kwa hiyo ni upendo ambao tunaufurahia sana. Lakini wenzetu TANROADS wanafanya kazi kubwa sana kwenye mabarabara, na kama mnavyoona nchi inapitika, Tanzania inapitika. Ni kazi kubwa sana inayofanywa na serikali kwa usimamizi wa serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Suluhu. Na lakini wameona waje kutoa msaada kwa watoto na kina mama. Sisi tunasema tunashukuru, tunasema asante. Lakini pamoja na kutoa huu msaada, sisi tutaonyesha baadhi ya maeneo ambao tunaamini kwa sababu wao ni majiant katika utengenezaji wa mabarabara na sehemu za kupita, waweze kuona, waone namna gani watasaidia kuboresha zaidi akina mama na watoto wanapopita na vile viti vyao pale wasitikisike tikisike, basi waweze kutengeneza mambo yaweze kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini katika mashirikiano, na nitoe wito tu kwa taasisi zingine tuweze kuendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya. Na hii wanayofanya leo ni kucomplement zile tunasema jitihada za serikali katika kuwahudumia wananchi. Kwa Kwa hiyo serikali itatoa, sisi wataalamu itatoa dawa, lakini kuna sehemu nyingine ya kijamii zaidi kwa wale ambao wana uhitaji, hususan akina mama na watoto, kwenye baadhi ya vitu ambavyo hatuvitoi sisi kama hospitali. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa taasisi zingine kuweza kuiga mfano kama huu katika kusherekea wiki ya utumishi wa umma, basi waweze kuwakumbuka na wagonjwa walioko hospitalini. Na hii ni kwa sababu sisi wote leo tunafanya kazi, lakini sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Kuna leo utakuwa ni mzima unafanya kazi zako, lakini kuna kesho utakuwa unaumwa na utapenda kuja kufarijiwa na kupewa zawadi ndogo ndogo kama hivi. Utakuwa unajisikia vizuri na kujua kwamba wapo watu wengine wanaokujali. Asante.